Nawashukuru sana wadau kwa sababu wametuwezesha kupata jumla ya gunia 258 za mahindi, gunia 70 za mchele, gunia 10 za maharage pamoja na gunia 15 za mpunga, lakini pia kuna vifurushi mbalimbali ambavyo ndani yake kuna nguo kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wananchi hao. Kwa hiyo hivyo ni vitu vingi vinakaribia gharama yake takriban milioni 36 na pointi. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau, niwashukuru sana wanakatavi wote ambao wameguswa na jambo hili la wenzetu wa Hanang na kuweza kuchangia vitu mbalimbali. Kwa kuwa mkoa wetu ni mkoa wa kilimo na ndio maana tumejikita sana kwenye mazao ya chakula. Tunajua chakula kinahitajika siku zote. Na kwa maana hiyo sasa nitoe maelekezo ya mwisho kwamba kwa jinsi tulivyokubaliana mzigo huu unaondoka leo tarehe 6. Kwa hiyo niwaombe muendelee kusimamia kuhakikisha kwamba vitu vyote hivyo vinapakiwa kwenye magari na safari hiyo inaanza leo ili kutuwezesha kuweza kukabidhi tarehe 9 kwa wenzetu kule Hanang mkoani Manyara. Nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana wanakatavi wote, wadau wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamewezesha kupatikana kwa vitu hivi ambavyo tumeshavipata mpaka sasa na ambavyo sasa vipo tayari kwa ajili ya kupelekwa huko Hanang mkoani Manyara. Pia nitumie nafasi hii kuendelea kuwapa pole sana wenzetu wa mkoa wa Manyara kwa janga hilo kubwa ambalo liliwapata. Tuwatie moyo na tuwaambie tuko pamoja siku zote. Pale ambapo tutaendelea kupokea vitu vingine hata baada ya kukabidhi hivi, basi tutahakikisha tunavifikisha ili kuweza kuwasaidia wenzetu kurudi kwenye maisha yao ya kawaida ambayo walikuwa wanaishi kabla hawajapata janga hili. Shukuru sana RK Company, lakini pia tunamshukuru sana kampuni ya Masanja Susu Limited ambayo nao wametupa usafiri. Tunamshukuru pia kampuni ya NGS Company Limited wa pale Tanganyika ambao hawa wadau kwa kweli wamechangia kwa kiasi kikubwa kutuwezesha sisi kuweza kuhifadhi hii mizigo, lakini na kuweza kupata usafiri wa kuitoa hapa mpaka kule Manyara. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu awabariki na awaongezee pale ambapo wamepunguza na kutupatia msaada huu, basi Mwenyezi Mungu awarejeshee baraka.
Kwa wananchi tunaweza, kwa maana kwamba kwa Watanzania sisi ni wajamaa, kwa maana ya kwamba natoa wito kwa Watanzania wenzangu kwamba tuendelee kujitolea zaidi na zaidi kwa changamoto ambazo zinaweza kutukumba kwa wote, kwa maana lipatalo mwenzetu ni sawa na kwamba limekupata na wewe. Kwa hiyo tunapenda pia kuishukuru serikali kwa kutoa hamasa kwa jamii katika mkoa wetu, ndio maana wamejitolea kwa kiasi hiki.